Haya, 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 ndugu zangu, hapo tuko kwenye kiwanja ya Kiriko leo siku ya tarehe 6, siku ya Jumamosi. Ukitazama kwenye runinga yako utaona team officials wanaonekana kwenye runinga na media wakijaribu ku warm up. Timu ya Rwatama ili warm up mwanzoni, na hiyo ni timu ya Kiriko, vijana barubaru wanajaribu ku warm up. Kwa hivyo leo tunapeperusha hii matangazo kutoka uwanja wa Kiriko. Inamaanisha kwamba kuna michuano kati ya Rwatama FC na Kiriko FC. Unaona kocha wa Rwatama anajaribu kuwapa mawaida wachezaji wake Mr. Paul. Hapo hapo kando utaona wanajaribu kukagua wachezaji moja by one by one, na pia maneja wa timu ndio huyo anapita vizuri sana kwenye runinga. Na sasa tunaanzisha mpira officially, official launch. Kwa hivyo refa anaingia uwanjani, linesman amesimama kwenye line yake vizuri sana, wachezaji wanachukua position. Hata na wewe sasa kama umeketi, kaa vizuri ndugu yangu, kaa vizuri, usibabaike tena. Kwa hivyo ni Rwatama FC versus Kekalet FC. Rwatama ndio wamevaa blue, Kekalet wamevaa yellow. Watazamaji au mashabiki ni wengi sana, ni wengi sana. Na hapa nakwambia jua ni kali kabisa. Mtangazaji mwenzangu anawasili hivi karibuni. Kwa hivyo mpira inaanza, Rwatama wanachukua mpira, namba 2 anachapa pass, anapeana peana,
Aya, sasa saka borgo.
wanachukua hiyo mpira Rwatama, wanapeana pass, namba 11 ndio huyo na mpira, anachukua mpira, anapeana mwenzake Bili, Bili anachenga, lakini kidogo wananyang'anywa na Kiriko. Kwa hivyo leo kuna mvutano hapa ndugu yangu. Huyo mtangazaji mwenzangu anatoka mbali, aliniarifia kwamba anatoka nchi inaitwa Shakhtar Donetsk, lakini anasafiri kwa ndege. Akiwasili utasikia sauti yake ni nyororo sana. Kwa hivyo tunaendelea, Rwatama wanachukua mpira, wanapeana pass, napeana, lakini inajibiwa kwa kichwa. Huyu mchezaji namba 5 ni hatari sana, Kiriko. Kwa hivyo ukitazama kweli nguvu iko sawasawa, kila mmoja anasema leo tunanyakua hii, lakini ukichunguza vizuri utaona ya kwamba nguvu za hao vijana zinatoshana, lakini hatujui ya kwamba ni nani ndiye atanyakua ushindi. Ngoja kidogo, koo inajaribu kuziba, lakini ninywe kinywaji kidogo hapa, alafu tuendelee. Hapo Kiriko, unajua, unaona wakipeana pass na chenga, anapeana pass, wanapeana pass Kiriko, Kiriko na mpira wanaenda, lakini Rwatama wananyakua hiyo mpira na inatoka nje. Narusha pale,
Injinia amecheza safe.
Rwatama anachukua mpira anapeana pass, namba 2 anachukua hiyo mpira, Kiriko anajaribu kunyakua, lakini mpira inakuwa mwingi. Kipa wa Rwatama anachukua hiyo mpira, anasema hii ni mboga ndugu yangu, amu kufanya mazoezi vizuri, piga ile hard kick pengine utafaulu, lakini hiyo ni mboga kabisa. Mr. Wagati huyo ni kipa wa Rwatama, kipa ambaye alifanya mazoezi Kasarani. Kama unajua uwanja wa Kasarani, alifanya mazoezi huko ya kudaka.
Kwa hivyo mpira inaendelea hapo hapo, tunaona mpira iko katikati ya uwanja. Wanang'ang'ania mpira, Rwatama wanachukua mpira. Hawa wachezaji wa Rwatama mimi ni mgeni sana, hata siwajui kwa majina, lakini next time nitajifunza kuita hawa kwa majina one by one. Lakini ule mtangazaji akija, ule anatoka mbali, anawajua vizuri sana. Hiyo ni maajabu sana. Na unajua sisi watangazaji huwa tunaalikwa. Kwa hivyo leo tumealikwa rasmi kutangaza hii mpira kwa sababu tuliarifiwa ya kwamba hii timu ya Kiriko imeweka reinforcement. Wanataka kupiga Rwatama mabao mingi sana, lakini hebu tuone, tutazame tuone kama wataweza ama hawataweza. Kwa hivyo hiyo mpira inawekwa chini, kipa anagawa mwenzake wa Kiriko, Kiriko anagawa mwenzake na chenga, Rwatama ananyang'anya, lakini referee anasema hiyo ni foul kuelekea upande wa Rwatama. Kwa hivyo hiyo mchezaji anaweka hiyo mpira maridadi sana, anaweka chini na anapiga pass kuelekea lango ya Rwatama. Kwa hivyo wanaendelea vizuri sana, mpira inaendelea mzuri sana ndugu yangu. Namba 7 Rwatama anachukua hiyo mpira, inakuwa mwingi, inatoka nje. Kipa anapiga long kick. Kwa hivyo Kiriko anachukua hiyo mpira, anagawa mwenzake Kiriko, anagawa mwenzake tena. Namba 5 anapiga pass mrefu sana, anapeana namba 7 vizuri sana, anachukua anagawa mwenzake tena. Bado hiyo mpira inanyang'anywa na Rwatama na kupiga pass mrefu, lakini namba 2 Kiriko anapiga hiyo mpira na Rwatama wanachukua tena. Hapo hapo mpira inakuwa mwingi na kipa wa Kiriko pia anasema hii yenu hata si mboga, hii ni nyake tu nyake. Hata unashangaa wewe. Ndugu zangu ni watazamaji hao makipa bwana, wanaambiana hii nyake bwana, hii si hiyo sio kitu ya kutisha. Kwa hivyo huyo mtangazaji mwenzangu karibu sana awasili, akiwasili tu nitapeana microphone aendelee na matangazo. Kwa hivyo mpira inaendelea vizuri sana. Rwatama wanachukua hiyo mpira, wanapeana pass, lakini Kiriko wanachukua na hiyo mpira inaenda nje. Ndio, ndivyo hivyo ndivyo ilivyo. Tunapeperusha hiyo mpira live kutoka Kiriko. Kwa hivyo mpira inaendelea, huyo mchezaji anapiga mpira lakini anaanguka chini na wale wa Kiriko wananyakua hiyo mpira na kutoa nje. Ukitazama hiyo replay utaona ya kwamba walijaribu kupiga mpira, wana Kiriko walijaribu kuingiza hiyo bao lakini wapi, walianguka chini. Wana Rwatama walianguka chini ndugu yangu. Lakini refa anamwamsha huyo mchezaji akasema, bwana stay strong, amuka ucheze bwana. Sasa ukilala chini timu yako itashindwa. Kwa hivyo mpira inaendelea ndugu yangu vizuri sana, vizuri sana. Anarusha hiyo mpira vizuri sana. Kiriko anachukua hiyo mpira. Mchezaji wa Kiriko
Basi vijana hawa wa Kiriko leo ni leo.
wanaruka na kugonga kwa kichwa.
Wanasema leo ni leo, hatuwezi kubali tena kama juzi.
Unaona hiyo sasa Hiyo sasa ni style nyingine mzuri sana, anaruka juu kabisa na kugonga na kichwa.
Mpira ni foul.
Hiyo style inaitwa inda inda,
Mwamuzi anasema ya kwamba mpira ni foul.
kama unajua Kiswahili vizuri.
Foul kwenye lango la Kiriko.
Kwa hivyo hapo mpira inatoka nje, inakuwa ya kurushwa.
Aya, namba 6 mgongoni anaenda kupiga pasi mzuri sana.
Kwa hivyo hebu tutazame vizuri, madakika zimepita
Hiyo ni foul. Namba 6 mgongoni katika lango la Kiriko.
dakika 10 hivi. Hebu niangalie kama mwenzangu ame.
Aya, Kiriko anapiga mzuri sana.
Kwa hivyo ndugu zangu watazamaji, huyo mtangazaji mwenzangu amewasili.
Nani huyo? RWATAMA wanakataa. Tena wanarudisha ingine. Mambo bado.
Kama umesikia sauti nyororo ni yake, amewasili na kuanza kazi bila kuripoti kwa ofisi.
Mpira inababatizwa mahali pale. Vijana wanasema Bel, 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 Bel.
Lakini sasa tufanyaje?
Nani huyo? Sise. Sise na mpira.
Tumruhusu atangaze hii mpira kwa njia maridadi kabisa.
Piga ndefu sana, peana Byron.
Kwa hiyo huyo mtangazaji tutamuuliza anatoka wapi na kwa nini alichelewa.
Byron, Byron. Byron piga chenga moja. Piga mzuri sana lakini amewekewa kisiki.
Kwa hivyo tazama mpira na uenjoy hiyo utangazaji ya huyu mwenzangu kutoka Shakhtar Donetsk. Asante sana.
Haya. Mpira inachacha. Sevi anaenda kuchonga kitu mzuri sana. Ndevu. Nani huyo? Go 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 go. Ah, nje. Kipa amesema nani huyo? Go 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 go. Chungeni. Hawa vijana wanasema ya kwamba leo tulikula ugali ya mrenda, lakini leo hatutakubali. Tutafanya kazi tuweze kuinua nchi yetu. Basi wazee wa Kiriko wana furaha zaidi wakisema ya kwamba watoto wetu wanachacha leo, watakula mboga ya kunde, leo watakula kuku. Basi fanyeni kazi vijana wa Kiriko, mali yenu iko.
Inakuwa kona.
Naona mzee hapa ameshika fimbo, ana furaha zaidi, anasema ya kwamba leo vijana yangu wanalima kwa line, si nje kama juzi. Alalala, go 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 go. Aya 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 aya. Aya. Mpira si ya kusukumana tena. Mpira imekuwa ya kusukumana mahali pale. Mnachomeka basi.
Ya referee anapeana hiyo yellow card. Kwa hivyo huyo mtangazaji mwenzangu amechoka kidogo.
Aya. Anaitwa Samuel. Sami anaenda kuchonga pasi mzuri sana. Naenda kuchonga fall. Piga fall mzuri sana kwake nani? Vijana wa Kiriko anakataa. Basi Byron anasema ya kwamba twende. Hata mimi niko na nguvu. Chenga moja, peana bili. Bili anachenga, piga mzuri sana kipa. Kipa wa Kiriko anasema hii ni mboga yangu, tena ni dodo. Aya. Leo ni leo. Huyo mzee, huyo kijana akimbia kama swara, lakini hapati mpira hata kidogo.
Unaona huyu mzee anatembea na fimbo akitazama mpira.
Hata Kericho. Leo ni siku ya kusaga unga. Vijana wa Kiriko wanasema ya kwamba leo hatulali njaa. Juzi tulilala njaa, lakini leo tumekataa. Haya, Sevia, Kiriko, Kiriko, Kiriko na mpira. Kwenda pale, nani huyu? Sami, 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 nani huyu? Haya, amesema kichwa Kurima, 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 Kurima. Aya, Rashid, Rashid, pass, Bill, Bill, alala, ay, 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 amecheza visivyo, mpira ni nje, nje kabisa, mpira inakurushwa, bado mpira ni ya kurushwa. Sing, Sing na mpira, nani huyu? Jina yake ni nani? Huyu.
Dan, si Dan, huyu si Dan. Jolo, jina huyu ni nani? Namba 8. Aaron. Haya. Haya, Kiriko. Kiriko. Ala. Haya, Rashid tena. Rashid kichwa, chenga moja. Peana Singh. Singh nani huyo? Kurima, Kurima, Kurima kifua. Kifua Dante. Mambo bado. Ila ni ya fall. Mwamuzi amesema ya kwamba umecheza visivyo. Piga pasi mzuri sana kwake nani huyo? Haya. Kiriko. Kiriko na mpira, piga visivyo. Apati hiyo. Nje. Sami na mpira. Namuona mwenzake nani huyu Tony. Tony apiga mzuri sana. Kiriko ana win. Haya, Sevia. Sevia na mpira anapiga pasi nani huyu Byron. Byron. Ah. Jamaa Kiriko anasema ya kwamba hiyo haiwezekani. Haipiti kabisa. Tumeweka ukuta mzuri. Haya. Ref. Ref.
Refa anapeana yellow card.
Ref anapeana yellow card. Huyu jamaa Kiriko amecheza visivyo. Mwamuzi anasema hakuna. Ref. Haya, Sami anapiga pasi mzuri kwake nani? Dan tena mabili. La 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 la. Haya. Go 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 go. Ah! Kipa anasema hakuna hiyo. Haya, Kiriko anaanza tena. Piga mzuri pasi. Pasi mzuri namba 14 Kiriko. Namba 16 Kiriko. Kiriko anasema ya kwamba hapana, tutaroll tu. Tutaenda nayo mpaka chini.
Kwa hivyo ni half time.
Haya, kwa half time.
Ni half time.
Mpira ni half time. Mtangazaji alilala kidogo, usingizi ikamchukua. Hakujua ni filimbi ni gani, ni half time ama ni gani.
Watazamaji, huyu mtangazaji alichelewa sana leo
Lakini VR naye alianza kulala kidogo.
Huyu mtangazaji alichelewa sana leo kwa sababu
Mambo bado. Naona mashabiki wa Kiriko wanashambulia sana, wanasema ya kwamba leo ni leo.
We mtangazaji, unaonaje hao wachezaji wa Kiriko wanaendelea namna gani?
Hawa players wa Kiriko wako sawa sana. Leo wamemakinika kabisa.
Wanajaribu.
Ilibidi waende soko wanunue players. Ndiposa wakaona ya kwamba hatuwezi kubali tena aibu.
Sasa unabashiri aje nani atashinda kwa hii mechi?
Waliamua kwenda soko kidogo. Wakaona ya kwamba hii timu ya Rwatama tunasikianga tu ni wakali, lakini wacha tuone nani ndio nani.
Sasa kidogo nikuulize, unaona katikati ya hizi timu nani atashinda hii? Kwa sababu naona wote wako na nguvu sana.
Kufuatana na mimi nimebashiri ya kwamba hii game ni ngumu sana, inaweza kuwa sare kabisa.
Na kwanza wacha nikuulize, leo umeingia kasi kama umechelewa sana, kwa nini?
Shughuli mingi kidogo ilichelewa mimi kwa njia kwa ajili ya kutafuta passport ya kusafiri kutoka Shakhtar Donetsk. Mahali pale nilitumwa na wenzangu, ndege ilichelewa.
Kwa hivyo ndege ilichelewa.
Samahani, mimi sikusema jina langu.
Passport ilichelewa kwa ndege.
Mimi
Unaitwa nani?
Arocho.
ninaitwa Don Sasta kutoka Shakhtar Donetsk.
Hiyo ni nchi gani hiyo? Hiyo ni nchi gani?
Tuko katika nchi ya Kiriko, lakini njaa tu ndio mingi kabisa, hata maji tu hatuna.
Kwa hivyo Kiriko leo wanajaribu sana kujitetea wakiwa nyumbani.
Hawa vijana wamemakinika sana.
Huyo mtangazaji mwenzangu amechoka kidogo, lakini nilimpa kinywaji akanywa kinywaji, sasa napumzika. We ndugu yangu mtangazaji, mbona umechoka ama aje? Huoni wachezaji wanaingia uwanjani?
Haya, kipindi ni cha pili, tunarejea uwanjani.
Njoo kwenye studio kwa sababu
Kipindi ni cha pili, tunarejea uwanjani. Uwanjani, uwanjani.
unaona kipa ya Rwatama ndio huyo amevaa.
Kipindi ni cha pili, tunarejea uwanjani.
Wachezaji wa Rwatama wamevaa blue, wachezaji wa Kiriko wamevaa yellow. Kwa hivyo tunaenda mkondo wa pili, mabao ni 0-0. Kwa hivyo sasa tunaenda
Kipindi ni cha pili,
kutazama kipindi cha pili.
tunarejea uwanjani sasa hivi.
Kwa hivyo ukitazama vizuri sana unaona kipa wa Rwatama position yake vizuri sana. Mr. Wagat ndio huyo, na linesman anahakikisha kwamba kila kitu iko sawa. Kia uwanja, referee ako tayari kuanza mpira. Sasa ninapeana kipasa sauti kwa huyu mtangazaji mwenzangu kwa sababu amepata kinywaji leo, ako na sauti nyororo kabisa. Shida yake ni moja tu, kuchelewa.
Basi leo kila kitu iko online. Ukienda kwenye simu yako Google Rwatama FC versus Kiriko, utaangalia live. Haya, mpira inaanza. Sevia Singh.
We
Mpira ni fall kwenye lango la Rwatama. Kiriko wanasema ya kwamba leo tutafunga tu. Hii timu ya Kiriko imemakinika sana, anapiga pasi mzuri, la la la. Nje. Kipa ameshika. Piga mzuri sana, nani huyo? Kichwa, kichwa Kurima. Kurima changa. Aya Dante. Aaron, Byron. Byron. Piga pasi mzuri sana namba 8 mgongoni Rwatama. Aya, piga mzuri la la. Nje. Wanaona wanaleta baraka zaidi. Leo ni leo, semaye kesho ni mwongo. Mwamuzi amesimamisha mpira kwa sababu baraka tele imeingia uwanjani. Katika hii uwanja wa Kiriko, mori wawili wameingia uwanjani. Aya, swara na swara. Ndio. Mambo
hili, ngoja kidogo,
basi, hiyo ni baraka yetu.
ngoja kidogo, ngoja.
Laimocha ni hii swara.
Hii ni maajabu sana kwa sababu
Oya, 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 oya.
hiyo ni maajabu sana kwa sababu
Wewe mchungaji wa ng'ombe, chunga ng'ombe vizuri.
huyo ndama ameingia kiwanjani na ikaleta sarakasi.
Hitilafu ya kitambo kidogo, mpira ikasimama, lakini VAR anasema ya kwamba nitachukua yote. Kipa wa Kiriko anaenda kuchonga pasi mzuri kwake nani? Aya, Dante anakataa, anaweka kichwa. Singh mguu. Aya, mambo bado. Singh anakwenda pale, tena pasi mzuri, Sakina, Sakina nani? Sami, Sami pass, pass, Bill, Bill.
Kwa hivyo hiyo mpira inaenda kwenye lango la Kiriko. We, huyu mchezaji anapiga lakini refa anasema ni offside. Hiyo ni offside.
Mpira ni offside. Mwamuzi amesema ya kwamba kuna haya. Rwatama na mpira, nani huyu? Emilio, Emilio, nani? Kurima, Kurima, pasi mzuri, Emilio kichwa. Haya, Dante nje.
Kwa hivyo hiyo mpira inaenda kwenye lango la Kiriko. We, inaendelea sasa, mpira inaelekea upande wa Rwatama.
Oi,
Namba 5 ana defend, inakuwa foul,
nini mwamuzi nini?
inakuwa foul kuelekea upande wa Rwatama.
Dante ameweka mguu, amecheza visivyo,
Kwa hivyo inakuwa foul kuelekea upande wa Rwatama.
nenda kupiga pole mzuri sana. Kipa! Oi! Aya, ref number 1. Aya, bila mpira Rafi, Rafi again, Rafi again, Rafi anachanga moja, Rafi, Rafi, Emilio, Emilio nani? Mpira inatoka nje, nakuwa mwingi, rusha kwenye lango la Kiriko. Mpira ni ya kurushwa, rusha mzuri sana. Kiriko wanakataa, anacheza visivyo. Haya, hiyo ni foul. Dante kichwa, Emilio, Emilio na mpira, Emilio, Emilio, aya, Sevia, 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 Rafi, Rafi, Emilio, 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 Emilio.
Jamaa piga tu mawe ndani.
Basi Sami na mpira, Sing, Sami na mpira, Sing, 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 Sing na mpira. Again, Sami, Sami piga moja. Tena Tony, Tony piga ndevu mzuri nani? Haya, Rashid, Rashid kwake nani huyo? Kiriko wanakataa. Haya, Sami tena again. Naona daktari wetu ambaye anaitwa Dan Juma. Dan Juma.
Tuko kwenye uwanja wa Kiriko. Hawa wachezaji hatari sana. Sijui kwa nini wakaitwa Kiriko. Unajua Kiriko maana yake tutatafuta kwa kamusi. Inaonekana ni watu hatari kweli. Wako karibu na mto. Unajua kwenye mto kuna samaki. Pengine wamekula samaki kabisa. Ninasikia wamekula mtama mingi sana. Hao watu leo tutaona ya kwamba sijui itakuwa namna gani. Lakini refa anasema ya kwamba mpira iendelee. Kwa Kwa hivyo mtangazaji mwenzangu, huyo mchezaji wa Kiriko anaenda, inakuwa anapigwa sweep na anaanguka. Namba 5 anapiga hiyo pass.
Haya, Emilio Rashid, Rashid na mpira.
Okay, Rashid.
Haya, Savio.
Referee anasimamisha mpira kwa sababu mchezaji mmoja ameumia kidogo. Alianguka, alijirusha.
Najua stamina.
Stamina ndugu yangu, ama namna gani?
Rafi na mpira. Mpira ni ya kurushwa katika lango la Kiriko. Haya. Rusha mzuri sana kichwa. Kiriko wanakataa. Rafi
Amechangamka kweli kweli, lakini
mpira ni kona. Kona.
kona kuelekea upande.
Mwamuzi amesema ni kona. Hata lineman amesema ni kona. Piga kona mzuri sana. Piga mzuri sana. Hey! Nje. Haya. Mpira inaanza tena katika lango la Kiriko. Piga pasi mzuri. Nani huyo? Yana huyo amemakinika sana. Lineman anasema hakuna hiyo. Chungeni ugali, chungeni ugali.
Unatuma mtu ndio huyo hapo hata ongea na
Haya. Piga nani? Nje. Bado.
We, hawa wachezaji wanajaribu sana, lakini defense ya Rwatama ni kali sana. Hawa wachezaji wa Rwatama wanajaribu sana
Nimesahau kwanza. Haya, Rashid. Alala, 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 alala. Go, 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 go. Ay, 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 ay. Vile inakuwa mwingi.
la.
Basi
Refa anasema hiyo ni offside ndugu yangu.
mama yangu we.
Huyo refa ni hatari sana.
Alala, vijana kabisa. Nimekataa. Bao ilikuwa ni bao. Haya. Kona la sita.
Hiyo timu ya Rwatama imezidi timu ya Kiriko kwa makona. Anachapa hiyo kona vizuri sana. Anajaribu kupiga lakini kipa anaanguka chini.
Ilikuwa mbaya.
Kipa anaanguka chini, hebu tazama vizuri. Kipa anachapa hiyo kona vizuri sana. Anajaribu kupiga lakini anguka chini. Referee anasimamisha mpira. Aligongana na mchezaji mwingine akijaribu kuokoa mbao.
Nani aligonga yeye? Ha?
Huyu mtangazaji mwenzangu naambia yeye tangaza mpira vizuri ndugu yangu.
Naona koo imekuwa uchungu.
Tangaza mpira kwa sababu hatujui nani atashinda.
Hata sioni kikombe cha maziwa hapa.
Haina shida.
Tunahangaika tuna taabu.
Kazi mbele, kazi kwanza.
Haya.
Kazi kwanza, chakula baadaye.
Basi
Nataka kusema ya kwamba leo ni leo, asemaye kesho ni mwongo. Ukitazama hii kiwanja ya Kiriko, mashabiki wamejaa kila mahali. Hebu tazama pande zote, mashabiki wamejaa. Tazama chini ya miti kule, mashabiki wamejaa. Hao mashabiki wote wengi wanatoka Rwatama.
Kwa hivyo sasa kipa anajiamusha, anasema mimi niko ngangari, niko sawa, mjaribu muone. Kwa hivyo sasa anaanza tena kunyorosha nyorosha. Kitazama huyu kipa ni hatari sana.
Haya ni kona. Nimetazama mzee mmoja pale amekuwa mkali sana. Asiyekubali kushindwa si mshindani.
Kona inapigwa.
Kona nzuri.
Lakini sasa inakuwa ngumu kwa sababu tuko kwenye lango la hatari. Inakuwa ni mpira wa kurusha kuelekea upande wa Kiriko. Naona huyu namba 7
Rafi na mpira.
anachenga, anapeana pass.
Piga mzuri Rashid.
Inakuwa handball. Inakuwa handball. Kiriko wanachukua mpira, wanapeana mwenzake namba 2, anapiga pass. Namba 5 anasema hapana, haiwezekani. Kwa hivyo wanajaribu sana kudefend hao wachezaji wa Kiriko.
Haya, Emilio, Rafi, Rafi, Sami.
La, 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 la. Inakuwa hiyo ni hatari sana ndugu yangu. Hiyo mpira ilikuwa kwenye lango la hatari sana, lakini sasa inakuwa mwingi inatoka nje. Kwa hivyo tunaendelea. Kiriko anachenga, anapeana mpira.
Kiriko.
Namba 5 Tony anapiga hiyo mpira inatoka nje.
Mpira ni huko.
Hiyo inakuwa foul. Refa anaangalia saa. Hiyo inamaanisha wakati wowote mpira inaisha. Kwa hivyo Rwatama wanachukua Rashid, anapeana namba 7 2. Huyo kipa alikuwa karibu kuleta shida. Hata refa anaenda ananong'onezana na hiyo kipa. Alafu kipa akasema ati gloves ndio ilikuwa mbaya, shida yake ni gloves. Kwa hivyo akaambiwa toa gloves. Inapigwa vizuri sana. Rwatama wanachukua mpira. Inakuwa foul. Inakuwa foul. Huyo mchezaji aliguswa kwa macho, tutaona kwenye replay namna ilikuwa. Kama kawaida kazi ya utangazaji ni ngumu sana, lakini kazi ya kujitolea, hauna budi kujitolea kuleta hii matangazo kwenye wazi.
Chuma, ni kweli hata mimi niliona.
Referee anasema hiyo ni foul kuelekea upande wa Kekalet. Huyo mchezaji analalamika, anasema mbona, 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 lakini wapi? Referee akisema amesema, inakuwa ni foul kuelekea upande wa Rwatama. Kwa hivyo ndugu yangu, nakwambia hii timu ya Kiriko ni ngumu sana. Unajua eneo hili ni eneo la karibu na mto.
Malaba.
Kwa hivyo anapiga piga hiyo, inakuwa mwingi na inatoka nje. Watazamaji, hiyo mchezo ni hatari. Hiyo ni kona ya pili, wanapiga tena pass kona, lakini defense ya Rwatama inakuwa kali sana. Oh, hiyo inakuwa huyo mchezaji akatega mwingine, ikakuwa foul kuelekea upande wa Kiriko. Namba 5 Tony anapiga hiyo mpira, anapeana pass, anapeana pass, anapiga pass mrefu sana. Inakuwa mwingi sana mpaka kipa wa Kiriko anachukua hiyo mpira. Sawa. Mashabiki ya pande zote mbili wamechangamka kweli kweli. Kila mmoja anataka timu yake ishinde. Sasa mpira inaendelea, Kiriko anachukua mpira, anapeana pass mwenzake namba 11 anachukua mpira, Anapeana hiyo namba 11. Namba 2 anapiga sweep namba 5 na mpira inatoka nje. Kwa hivyo inakuwa ngumu sana kutambua huyu mchezaji, ni ngumu kutambua, lakini anaitwa Tony namba 5. Huyu mchezaji wa Rwatama, lakini ni ngumu kutambua yeye sana kwa umbali. Huyo mchezaji ni hatari kwenye lango. Kwa hivyo inakuwa foul. Huyo namba 2 anapiga mpira. Defense inapiga, inakuwa kona. Yangu kuelekea upande wa Rwatama. Si ajabu, lakini ni kona. Anapiga hiyo mpira, piga kwa defense, wanajaribu kudefend, lakini huyo namba 2 anachukua mpira. Huyo ni Sakina, anapeana Bili, Bili anapeana Dante, anaenda na mpira, anapeana tena namba 7, lakini mpira inatoka nje, inakuwa foul. Okay, sawa sawa, mpira inaendelea, inafika katikati ya uwanja. Huyo ni nani?
Yaani ati anangoja mpira
Namba 2. Defense wa Kiriko wanasema hiyo ni yetu. Huyo mchezaji lala vizuri sana, akadaka hiyo mpira. Huyo kipa anadaka kweli kweli. Kwa hivyo hiyo mpira inaendelea tena, inaendelea tena. Lakini kipa wapi? Kipa bado anadaka. Huyu alifanya mazoezi na kama alifanya mazoezi sana. Kwa hivyo ukiangalia hiyo inakuwa foul kuelekea upande wa Kiriko. Piga hiyo pass. Piga hiyo pass, wanang'ang'ana. Kiriko wananyang'anya, wanapeana. Huyo anapeana Rwatama, anapeana namba 13, anapeana namba 7. Lakini defense wa Kiriko wanajaribu kuondoa hiyo mpira, inatoka nje. Hiyo mpira inatoka nje, ikatoka nje mpaka kipa mwingine bandia akapatikana pale, akadaka hiyo mpira sana kwa njia ya maridadi sana. Piga hiyo mpira vizuri sana, lakini Tony anarudisha. Peana pass. Kiriko anapeana pass. La la la, ala la ala la ala ala, Kiriko, Kiriko. Kipa anadaka Rwatama. La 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 la. Unaona huyo kipa ni hatari sana, Mr. Wagat. Huyo alifanya mazoezi Kasarani. Kama unajua Kasarani Stadium, alifanya mazoezi Kasarani, huwezi cheza na huyo. Huyo ni hatari sana. Kwa hivyo hiyo mpira inaendelea. Anapiga hiyo pass, piga hiyo pass. Huyo namba 5 wa Kiriko anasema no, no way, no way. Kiriko anapeana pass. La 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 la. Ala la ala ala ala, Kiriko, Kiriko. Kipa anadaka Rwatama. La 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 la. Unaona huyo kipa ni hatari sana, Mr. Wagat. Huyo alifanya mazoezi Kasarani. Kama unajua Kasarani Stadium. Linesman anasema ya kwamba kipa wa Rwatama refa anajaribu kukimbia pale, ameumia kidogo. Kwa hivyo refa anaitisha msaada, alafu tayari pale anakimbia sana Dr. Juma. Huyo ni Dr. Juma kutoka Nigeria. Huyo ni kama amekuja kufanya kazi ya ziada hapa. Tangu Hii mchezo ni hatari kwenye lango. Huyo kipa anaitwa Mr. Wagat. Kipa wa Rwatama anasimama anasema niko sawa, lakini ingawaje nimeumia, lakini niko sawa. Anasema mpira iendelee. Kwa hivyo anarusha hapo Mr. Billy. Anarusha mrefu sana. Anapeana. Anapiga pass mrefu sana. Lakini namba 2 anasema haiwezekani hapa nyumbani. Hapa ni nyumbani. Kwa hivyo kipa wa Kekale Kiriko anachukua. Alafu refa anapiga kipenga, mpira imeisha, inakuwa draw 0-0.
Nilisema nini? Hiyo ni draw. Nilisema nini? Mtangazaji hakudanganya. Alisema ukweli ama leo?
Huyu mtangazaji mwenzangu alibashiri ya kwamba itakuwa draw, lakini uongo.
Yeah, nilisema.
Yeye alikuwa ni muongo kweli kweli.
Si muongo.
Lakini sasa nimekubali bwana, ndugu yangu nimekubali. Huyo ndugu yangu namba 9 mgongoni ni mtangazaji hatari sana. Kwa hivyo ndugu yangu, mpira imeisha 0-0. Hapo awali niliwaambia kwamba wachezaji wa Kiriko hawa ni hatari kwenye lango, kwa sababu ni watu wenye wanakaa karibu na mto, hawasikii kiu. Hata kama kuna kiangazi, maji inateremka mtoni, ndugu yangu. Kwa hivyo shida yao ni moja tu, kufunga bao. Lakini walijaribu kufunga bao, tutaangalia kwenye replay, tutaona ya kwamba walijaribu sana. Vile vile Warwatama walijaribu sana kufunga bao, lakini haikuwezekana. Hivyo ndivyo ilivyo sasa. Hapa mastudio tunafunga kazi tukielekea makwetu nyumbani hadi siku nyingine,
Yaani penye anakanyaga tu atakosa.
panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kwaherini hadi siku nyingine, panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Asanteni sana.